Kampuni ya usafirishaji ya Uber imesema imechukua uamuzi mgumu wa kusitisha kwa muda huduma za UberX, UberXL na UberX Saver nchini Tanzania, ambapo huduma hizi hazitopatikana kuanzia leo Alhamisi ya Aprili 14, 2022. Uber wametuma ujumbe kwa wateja wao mbalimbali unaosomeka kama ifuatavyo: Kanuni za sasa za usimamizi wa sekta hii zimejenga mazingira ambayo sio rafiki na zimekuwa changamoto kubwa katika uendeshaji wa biashara yetu. Hadi pale muafaka utakapopatikana, hatutaendelea kutoa huduma za usafiri wa UberX, UberX Saver na UberXL nchini Tanzania. Tunapenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuchagua mfumo wetu kufanya safari zako jijini Dar es Salaam, ambako tumekuwa tukitoa huduma zetu kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Huu ni wakati mgumu kwetu sote, lakini hii haina maana ya kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Tuko tayari kushirikiana na mamlaka husika na kuwa na mazungumzo yatakayoleta tija na kujenga mazingira wezeshi, na tutarudi na kuendelea na kukupa usafiri wa kutegemewa na kwa uhakika ambao umekuwa ukiutumia baada ya kujiridhisha ya kwamba mazingira ya kibiashara ni rafiki. Na tunafahamu ya kwamba hiki ni kipindi kigumu na usumbufu unaotokana na uamuzi huu, na tunapenda kukuhimiza uwasiliane nasi kupitia kwenye app ikiwa una maswali yoyote. Uber anaendelea kusema ya kwamba nauli elekezi iliyowekwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imesababisha changamoto kubwa kwa mifumo kama Uber kuendelea kutoa huduma kwa wateja wetu. Inakuwa ni ngumu kwetu kuendelea kutoa huduma. Hatutaweza kutoa huduma mpaka pale mazingira yatakapokuwa rafiki kwa sisi kuendelea kutoa huduma. Uber wanasema kipaumbele chetu ni kuwasaidia madereva wa Tanzania. Na uamuzi huu umekuja baada ya mamlaka kuweka kanuni ambazo changamoto kubwa kwa mifumo kama Uber kuendesha biashara yake zinakuwa ni kubwa. Tunafanya kazi kwa karibu na madereva kwenye mpito huu na tutaendelea kufanya nao kazi. Uber wanasema tuweke wazi ya kwamba tungependa sana kuendelea kutoa huduma zetu nchini Tanzania. Nchi ya Tanzania kupitia dira ya maendeleo ya mwaka 2025 imedhamiria kujenga uchumi imara na anuwai, himilivu na shindani ambao unaendana na mabadiliko ya masoko na teknolojia kikanda na kimataifa. Tulitegemea kwamba hii ingejumuisha kujenga mazingira wezeshi ili biashara ndani na kimataifa inawiri katika njia nzuri na yenye usawa, lakini kwa bahati mbaya hali ni kinyume na matarajio yetu. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Uber kwa watumiaji wao mbalimbali, madereva pia, ya kwamba wanasitisha huduma hizo ambazo zimetajwa kwa muda. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.